Harakati za Bongo.
Mtazamaji wa Harakati za Bongo kupitia HZBtv, draw ya michuano ya Afcon 2019 tarehe 21 ya mwezi wa sita ambayo itafanyika mjini Cairo. Mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi utakuwa kati ya Egypt pamoja na Zimbabwe, ambapo draw imeweza kupangwa siku ya leo ya Ijumaa, ambapo group A itakuwa timu ya Egypt, DR Congo, Uganda pamoja na Zimbabwe. Group B itakuwa kati ya Nigeria, Guinea, Madagascar pamoja na Burundi. Group C itakuwa kati ya Senegal, Algeria, Kenya pamoja na Tanzania, ambapo Group D itakuwa kati ya Morocco, Cote d'Ivoire, South Africa pamoja na Namibia. Group E itakuwa timu ya Tunisia, Mali, Mauritania pamoja na Angola. Group F itakuwa kati ya Cameroon, Ghana, Benin pamoja na Guinea Bissau. Michuano hii ya Afcon itafunguliwa tarehe 21 ya mwezi wa sita katika dimba la Cairo, ambapo mchezo wa kwanza wa ufunguzi utakuwa kati ya Egypt pamoja na timu ya Zimbabwe, ambapo wao wamepangwa katika kundi A, ambapo wapo pamoja na DR Congo pamoja na Uganda, Zimbabwe na wenyeji wenyewe Egypt. Tanzania Group C, ambapo group linaangaliwa kwa macho mengi sana na Watanzania wengi, huku timu kutoka East Africa Kenya nayo ikipangwa pamoja na Tanzania, huku tukiwa na timu ya Senegal pamoja na Algeria. Group C, group ambalo linaangaliwa na group ambalo gumu sana, huku likiangaliwa na Tanzania wengi sana. Senegal, timu ambayo ina mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Liverpool Sadio Mane, na kiungo Naby Keita ambaye alitoka katika klabu ya Leipzig ya nchini Ujerumani akajiunga na klabu ya Liverpool, anafanya vizuri, kiungo ambaye ni bora katika ligi kuu ya nchini Uingereza, pia naye atakuwa katika kikosi cha Senegal. Kenya ina mtu kama Victor Wanyama ambaye anachezea klabu ya Tottenham Hotspur nchini Uingereza, huku Algeria ikiwa na mchezaji kama Riyad Mahrez ambaye anachezea katika klabu ya Manchester City, Yacine Brahimi ambaye anachezea FC Porto, timu ambayo inafanya vizuri kule nchini Ureno. Tanzania tunajivunia na timu kapteni Mbwana Ali Samatta top score ambaye anachezea klabu ya Genk. Tusubiri kuona michuano hiyo ambapo rasmi itafunguliwa tarehe 21 mwezi wa sita katika dimba la Cairo pale nchini Misri. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.